Wakaze na wakaenda wakapambane, sababu wanaanza na Al Hilal. Kama ambavyo anasema mnyama anatakiwa kamalize biashara Angola, na wao wanatakiwa wang'ate meno wakamalize ngoma Mauritania ili waje wafuzu hapa nyumbani. Lakini wakileta mchezo Al Hilal akiwang'ang'ania kule pointi moja, wamekwama.
Eh?
Ah, wamekwama. Wana maisha magumu na ndio maana sasa hivi wanaongea statiki za mpira. Ukimuuliza sasa hivi waongee zile si Dube Pacome, hakuna cha Pacome wala Dube, ni mpira kwenye pichi.
Pin Kamara jana bwana amefanya saves takriban 4, nimemshuhudia. Unamzungumziaje wana Simba? Kuna michomo mingine ni dhahiri ilikuwa ni goli tunahesabu, lakini kwa ubora wake anafanya saves.
Yaani ndio maana nikasema kuna muda mpira unaongea. Maana ya mpira ukiongea hata wachambuzi wenyewe wanakaa kimya. Kuna propaganda zilijaribu kuja hapa katikati. Oh, Manula hachezi, golikipa wa timu ya taifa yeye. Hivi hata wewe mchambuzi yote muulize sasa hivi. Kwa namna kama la vile anavyonusa hatari na Manula, wewe unampanga nani?
Eh?
Wasijitoe, yani wasijitoe ufahamu, yani ndio maana nikasema muda mwingine inawezekana tukaishi tunaongea hivi lakini kumbe tuna shida ya afya ya akili. Sio tusi, lakini ni swala la kumueleza mtu. Kuna muda wachambuzi kama wanakuwa wengine wana shida ya afya ya akili. Wewe namna ile kiwango kile cha Kamara Spider-Man uje uniambie eti oh Manula. Manula sisi tunampenda. Ni kijana wetu, amefanya mazuri, lakini Simba sasa hivi tunapotangaza ubaya ubwela, tuna nia, tunataka kwenda wapi? Huwezi kutangaza nusu finali una kipa wa kawaida ambaye hawezi kunusa hatari. Sababu ile pasi, yani ile pasi imepigwa tunaita upanga ambao ukipita kama umekatwa na wembe. Ile pasi ile jamaa wa Saxophone alipiga kama upanga. Sisi wenyewe mashabiki, mimi mwenyewe kwa wenyewe nikasema kamba hiyo. Chemalo nikesha kubali anamsindikiza mtu kama alikotokea. Kwanza hata yule mwenyewe mshambuliaji hakutegemea. Anakuja kugeuka mtu huyu hapa, kaiondoa biashara clear, Simba iko clear. Clean sheet tunaondoka nayo, lakini bila kuwa na kipa wa kunusa hatari kulikuwa na majanga jana ugenini. Kwa hiyo mwite Spider-Man, hizi ndo kazi zinazotakiwa. Unamleta Jean Charles Ahoua, unamwona Ngoma karudi katika ubora wake, Ngoma yule wa Vita. Lazima anaanza, lazima anaanza. Hapo sisahau kitu kingine. I say, ningesikitika sana. Kuna mtu mmoja, kuna santuri ya taarabu ilirekodiwa, si ilishia wapi? Jangwani walimuimbia taarabu, ndio nimegundua ni kwa nini waliamua kina Ally Kamwe kurekodi taarabu ile. Sasa kumekucha kucha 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 vidole kucha kucha, kumbe walikuwa na maana. Yaani ile santuri ya taarabu waliorekodi kina Ally Kamwe, na hisi ni waponge. Waitoe wauze, wana haki. Waliyemwimbia taarabu wana haki. Yusufu Kagoma. Yusufu Kagoma. Na natarajia kumuona Morocco akienda naye Morocco.
Amekata.
Namba 6 Tanzania sasa hivi hatuna kama yule mwamba akiwa timamu.
Eh?
Kuna mmoja kaingia na mtu uvunguni kule, nafikiri uliona counter attack ile, Saxophone anataka kwenda kumtafuta mnyama.
Slide kachukua afu kaondoka.
Mnyama kaingia uvunguni kai control ile, twende tutembee. Hapo anawaambia eti wanamlipa 50,000. Wana dhambi wale. Mungu anawaona. Mungu anawaona.
Wanamlipa?
50,000.
Eh.
Eti wanaimba taarabu Kagoma wa kwetu, mmenunua shilingi ngapi? 30,000 mshahara 50,000. Kuweni na nani basi na utu. Mtapataje mali kama ile kwa 50,000? Maisha yaendi hivyo.
Wakazi wanaopiga.
Mali sana ile, mali bora sana. Yaani nimegundua ni kwa nini waliimba taarabu. Ni kwa nini walichapisha makaratasi.
Kumbe alichapishwa yale.
Walichapisha makaratasi wanasema mkataba tunao kucha kucha kucha, wasi waliisha wapi? Yusuf Kagoma, mali kweli kweli. Mtoto wa Kitanzania, mali kweli kweli. Namuona Morocco, aende naye Morocco.
Amegoma kabisa kwenda.
Kazima katikati kavunja kuni. Kulikuwa na mtu mmoja pale wa saxophone, simu gine yule simu. Hatari sana yule mtu. Yaani pale katikati vyuma vilikutana.
Dread yake kachomekea pale.
Yaani pale vilikutana, useme kama ni kama treni na reli.
Kagoma kamwambia tamba pande zako.
Chuma kwa chuma, yani jana chuma kwa chuma zilikutana pale kati. Kama huna mtu wa nyundo namna ile unaumia.
Eh?
Yusuf Kagoma kaambia tulia, na kuonyesha nini ambacho. Na kuonyesha kwa nini watu walilia. Na kuonyesha kwa nini watoto wa kiume waliimba taarabu. Mwamba kabisa.
Kumbe kuna watoto wa kiume wanaimba taarabu.
Ah, waliimba taarabu kina Ally Kamwe.
Wakaimbaje?
Ah, kucha kucha sasa kumekucha kucha kucha. Wanamwimbia Kagoma. Si ameishia wapi? Shomari Kapombe, show me the way. Walileta beki si
Shabani Sogea
Juma Shabani wakamleta, wamleta Yao Yao Kouassi, sasa hivi Yao Kouassi anakaa benchi ananyang'anywa mpaka na Kibwana Shomari.
Ila mtoto ana uzima.
Miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 9 Shomari Kapombe lazima namba 2. Utaleta beki zote unazoleta. Mwangalie kapteni jana alikuwa anacheza kama yule Cucurella beki ya Chelsea jana. Yaani anacheza beki ya kati anaingia kiungo.
Ukimuuliza unasema huyu jamaa ana miaka 18 na 17, kumbe yeye ya goli, lakini shughuli iko unyamani.
Wao wanachokisema mali yao ile.
Nani?
Si wao pande.
Ah, sasa hivi wakazi na wakaenda wakapambana. Sababu wanaanza na El Hilal. Kama ambavyo anasema mnyama anatakiwa kamalize biashara Angola na wao wanatakiwa wang'ate meno wakamalize ngoma Mauritania ili waje wafuzu hapa nyumbani. Lakini wakileta mchezo Al Hilal akiwang'ang'ania kule pointi moja wamekwama.
Eh?
Ah, wamekwama. Wana maisha magumu na ndio maana sasa hivi wanaongea statiki za mpira. Ukimuuliza sasa hivi waongee zile si Dube Pacome, hakuna cha Pacome wala Dube. Ni mpira kwenye pichi.
Pin Kamara jana bwana amefanya saves takriban 4, nimemshuhudia. Unamzungumziaje wana Simba? Kuna michomo mingine ni dhahiri ilikuwa ni goli tunahesabu, lakini kwa ubora wake anafanya saves.
Yaani ndio maana nikasema kuna muda mpira unaongea. Maana ya mpira ukiongea hata wachambuzi wenyewe wanakaa kimya. Kuna propaganda zilijaribu kuja hapa katikati. Oh, Manula hachezi, golikipa wa timu ya taifa yeye. Hivi hata wewe mchambuzi yote muulize sasa hivi. Kwa namna kama la vile anavyonusa hatari na Manula, wewe unampanga nani?
Eh?
Wasijitoe, yani wasijitoe ufahamu, yani ndio maana nikasema muda mwingine inawezekana tukaishi tunaongea hivi lakini kumbe tuna shida ya afya ya akili. Sio tusi, lakini ni swala la kumueleza mtu. Kuna muda wachambuzi kama wanakuwa wengine wana shida ya afya ya akili. Wewe namna ile kiwango kile cha Kamara Spider-Man uje uniambie eti oh Manula. Manula sisi tunampenda. Ni kijana wetu, amefanya mazuri, lakini Simba sasa hivi tunapotangaza ubaya ubwela, tuna nia, tunataka kwenda wapi? Huwezi kutangaza nusu finali una kipa wa kawaida ambaye hawezi kunusa hatari. Sababu ile pasi, yani ile pasi imepigwa tunaita upanga ambao ukipita kama umekatwa na wembe. Ile pasi ile jamaa wa Saxophone alipiga kama upanga. Sisi wenyewe mashabiki, mimi mwenyewe kwa wenyewe nikasema kamba hiyo. Chemalo nikesha kubali anamsindikiza mtu kama alikotokea. Kwanza hata yule mwenyewe mshambuliaji hakutegemea. Anakuja kugeuka mtu huyu hapa, kaiondoa biashara clear, Simba iko clear. Clean sheet tunaondoka nayo, lakini bila kuwa na kipa wa kunusa hatari kulikuwa na majanga jana ugenini. Kwa hiyo mwite Spider-Man, hizi ndo kazi zinazotakiwa. Unamleta Jean Charles Ahoua, unamwona Ngoma karudi katika ubora wake, Ngoma yule wa Vita. Lazima anaanza, lazima anaanza. Hapo sisahau kitu kingine. I say, ningesikitika sana. Kuna mtu mmoja, kuna santuri ya taarabu ilirekodiwa, si ilishia wapi? Jangwani walimuimbia taarabu, ndio nimegundua ni kwa nini waliamua kina Ally Kamwe kurekodi taarabu ile. Sasa kumekucha kucha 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 vidole kucha kucha, kumbe walikuwa na maana. Yaani ile santuri ya taarabu waliorekodi kina Ally Kamwe, na hisi ni waponge. Waitoe wauze. Wana haki. Waliyemwimbia taarabu wana haki. Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma. Na natarajia kumuona Morocco akienda naye Morocco.
Amekata.
Namba 6 Tanzania sasa hivi hatuna kama yule mwamba akiwa timamu.
Eh?
Kuna mmoja kaingia na mtu uvunguni kule, nafikiri uliona counter attack ile, Saxophone anataka kwenda kumtafuta mnyama.
Slide kachukua afu kaondoka.
Mnyama kaingia uvunguni kai control ile, twende tutembee. Hapo anawaambia eti wanamlipa 50,000. Wana dhambi wale. Mungu anawaona. Mungu anawaona.
Wanamlipa?
50,000. Eti wanaimba taarabu Kagoma wa kwetu, mmenunua shilingi ngapi? 30,000 mshahara 50,000. Kuweni na nani basi na utu. Mtapataje mali kama ile kwa 50,000? Maisha yaendi hivyo.
Wakazi wanaopiga.
Mali sana ile, mali bora sana. Yaani nimegundua ni kwa nini waliimba taarabu. Ni kwa nini walichapisha makaratasi.
Kumbe alichapishwa yale.
Walichapisha makaratasi wanasema mkataba tunao kucha kucha kucha, wasi waliisha hapa. Yusuf Kagoma, mali kweli kweli. Mtoto wa Kitanzania, mali kweli kweli. Namuona Moroko, aende naye Moroko.
Amegoma kabisa kwenda.
Kazima katikati kavunja kuni. Kulikuwa na mtu mmoja pale wa saksafeni, simu gine yule simu. Hatari sana yule mtu. Yaani pale katikati vyuma vilikutana.
Dread yake kachomekea pale.
Yaani pale vilikutana, useme kama ni kama treni na reli.
Kagoma kamwambia tamba pande zako.
Chuma kwa chuma, yani jana chuma kwa chuma zilikutana pale kati. Kama huna mtu wa nyundo namna ile unaumia.
Eh?
Yusuf Kagoma kaambia tulia, na kuonyesha nini ambacho. Na kuonyesha kwa nini watu walilia. Na kuonyesha kwa nini watoto wa kiume waliimba taarabu. Mwamba kabisa.
Kumbe kuna watoto wa kiume wanaimba taarabu.
Waliimba taarabu kina Ally Kamwe.
Wakaimbaje?
Kucha kucha sasa kumekucha kucha kucha. Wanamwimbia Kagoma. Si ameishia wapi? Shomari Kapombe, show me the way. Walileta beki si
Shabani Sogea
Juma Shabani wakamleta, wamleta Yao Yao Kouassi, sasa hivi Yao Kouassi anakaa benchi ananyang'anywa mpaka na Kibwana Shomari.
Ila mtoto ana uzima.
Miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 9 Shomari Kapombe lazima namba 2. Utaleta beki zote unazoleta. Mwangalie kapteni jana alikuwa anacheza kama yule Cucurella beki ya Chelsea jana. Yaani anacheza beki ya kati anaingia kiungo. Ukimuuliza unasema huyu jamaa ana miaka 18 na 17, kumbe yeye ya goli, lakini shughuli iko unyamani.
Wao wanachokisema mali yao ile.
Nani?
Si wao pande.
Sasa hivi.